Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Okay, hii ni Udi update. Ni kwamba baada ya Irene Uwoya kumwaga mapesa mbele ya waandishi wa habari na wengine kuharibu kamera zao, kuharibu vifaa vyao vya habari, basi Irene Uwoya kwenye ukurasa wa Instagram akaa ameomba msamaha na kuandika maneno haya hapa kama anavyosoma: Ndugu zangu na waandishi wa habari, leo katika press conference ya Swahili Inflix na ndugu zetu waandishi wa habari, niliamua kutoa fedha kwa staili ya kutunza. Baadhi yenu mmekwazika kwa kitendo hicho, naomba radhi sana, sikuwa na nia mbaya juu yenu. Binafsi nawapenda waandishi wa habari, kwani nyie ni watu wa muhimu sana katika jamii. Sikufanya hivyo kwa lengo la kuwadhalilisha kama nilivyotafsiriwa. Kama binadamu, moyo wangu ulijawa na upendo na furaha iliyopitiliza. Ndipo nilipoona niweze kushiriki nanyi furaha hiyo kwa aina ile ya kuwatunza pesa. Sababu mara nyingi mmekuwa watu muhimu katika kazi na mambo yote yanayohusu sanaa yetu na jamii kwa ujumla. Baadhi ya waandishi ambao kwa bahati mbaya waliharibu vifaa vyao wakati wa kuokota shukrani yangu, yani pesa, naomba mniwie radhi na mnisamehe sana na poleni sana kwa changamoto. Pia kuhusu ndugu zangu waandishi kuwaomba kuvaa suti ile, nilikuwa na maana nzuri ya kwamba katika utanashati wenu wa siku wa kila siku, sisi tunaopendelea siku ya tarehe 31 Agosti katika show yetu itaandaliwa na Swahili Inflix itayokuja kuleta mapinduzi makubwa, ukuaji makubwa zaidi ya filamu zetu za hapa Tanzania nyumbani. Tunatamani kuona wote mkiwa katika uniform ambayo itawatambulisha vyema kimavazi, ambayo kwa wazo letu tuliweka suti, na kiukweli mtapendeza sana na zaidi ya kawaida tulivyozoeana. Nawapenda sana, maana hakuna mimi bila ninyi. Nathamini sana, kuwashukuru sana, na zaidi naomba radhi kwa yote aliyekwazika kwa namna moja au ni nyingine. Afa akaandika chini asante sana. So huyo ni Irene Uwoya baada ya kitendo chake cha kutupa pesa mbele ya waandishi wa habari kama dharau hivi, lakini baadaye amekuja kukiri kuwa amekosea hicho kitendo. Naitwa Eric Msuya kupitia kwa wa Instagram Eric Msuya Official. Usisahau subscribe, like na kucomment.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.